Darasa langu leo gumu kidogo. Nataka nizungumze kidogo kuhusiana na mafanikio. Mafanikio. Tuseme wote mafanikio. Na nafikiri katika waraka ule wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa pili, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasemaje ndugu zangu? Naomba mnifuate nyuma nitakaposoma. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nguvu, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Asante sana. Kuna aina mbili ya mafanikio. Aina ya kwanza ya mafanikio ni mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kiroho. Na mtaiona hapo kama roho yako ifanikiwavyo. Alafu aina ya pili ni mafanikio ya kimwili. Utaona kuna maneno pale, kuwa na afya yako. Umeelewa eh? Afya yako ni mafanikio ya kimwili. Na ukiusoma mstari vizuri unaweza kuona kwamba ni kama mafanikio ya mwilini kwa mtu yanaamliwa na mafanikio ya rohoni kwa mtu. Ndio hasa mstari unavyotueleza. Unaona kuna ulinganifu pale. Kwa sababu ufanikiwe mwilini kama ulivyofanikiwa rohoni. Kwa hiyo kwa msingi huo na mimi ningependa mfanikiwe. Mfanikiwe rohoni na mfanikiwe mwilini. Ndio maana unasikia kimsingi kuna sentensi inasema ufanikiwe katika mambo yote.
Sio machache, yote. Yaani kusudi la Mungu kwa wapenzi wake ni wafanikiwe katika mambo yote, wala sio machache, yote. Kwa hiyo kwenye mambo yote ambayo watu wanafanikiwa, wewe ni miongoni mwao, unapaswa kufanikiwa yote kabisa. Wakristo wengi wako kanisani, lakini mafanikio hawayaoni. Wengi. Na swali ambalo watu wengi wanajiuliza, hivi kwa nini hatufanikiwi? Hivi kwa nini sifanikiwi? Wangapi mmewahi kujiuliza swali la namna hiyo? Ili swali watu wanaofikiria vizuri ndio wanaweza kujiuliza. Watu makini watajiuliza swali kama hilo. Hivi kwa nini sifanikiwi? Wangapi mmewahi kujiuliza swali hilo? Tuone mikono kama kweli mpo. Mpo wengi. Majibu yalikuwa nini? Uligundua nini? Nani anaweza kutusaidia mmoja? Baada ya hilo swali kujiuliza, hivi ni kwa nini sifanikiwi? Majibu yalikuwa nini? Peleka maiki pale kwa mzee Mwando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majibu mimi niliyoyaona, maana kabla sijaokoka kulikuwa hakuna vita, maana nilikuwa niko kwa upande wao. Sasa nilivyoondoka kule, ikawa sasa vita ikawa kubwa kiasi kwamba hata baba unakumbuka nilikwambia. Sasa ile vita mpaka niishinde nitafanikiwa, lakini kama sikufanikiwa, kama sikushinda siwezi kufanikiwa.
Mpaka niishinde.
Sasa ile vita bado ipo. Sasa ile vita najua nitaishinda.
Amen.
Hilo jambo la kwanza. Jambo jingine ni kwamba wakati unaokoka kuna mambo mengi ya kujifunza. Sasa mengine huwa hatujayajua, hatujajua kuomba vizuri. Sasa yale pia yalitufanyia kwamba tukawa na changamoto za kushindwa kufanikiwa.
That's correct.
Hiyo sasa nilikuwa najiuliza mara nyingi, nilikuwa naomba alafu nasema Mungu nifundishe kuomba, maana mimi sijui. Kwa sababu unaomba alafu unakuja ona ile tatizo linazidi. Sasa nasema hapa mbona nimeomba lakini mbona limezidi?
Badala ya tatizo kupungua ndo limeongezeka.
Linazidi, linaongezeka. Kwa hiyo hilo jambo ndio linalofanya kwamba mpaka sasa huwa hata jana nimejiuliza kwa nini napanga mipango vizuri, inakaa vizuri, alafu inaharibika. Hilo swali nilikuwa nalo hata jana nimejiuliza.
Majibu ni mawili kwa mzee Mwando. Jibu la kwanza, kuna vita. Jamani, haleluya. Nataka mliandike. Kuna vita.
Jibu la pili nitaliweka kwenye Kiswahili kizuri kwa sababu kuna mambo hatujajifunza. Maana yake ni kwamba kuna upungufu wa maarifa. Hiyo ni Hosea 4:6. Tunashukuru sana Mzee Mwando kwa majawabu mazuri hayo. Tupate labda na la ziada lingine labda kwa Mama Maria. Alafu tuangalie darasa vizuri. Mama Maria yule pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nimekuwa nikijiuliza sana, kwa nini mimi sifanikiwi? Kila ninachotegemea, kila ninachopanga hakisogei. Basi nimekuwa nikifikiria labda kuna kitu nilikosea mahali, au kuna mambo sikuyapanga vizuri kabla hapo. Najiuliza sasa nifanyeje? Nilikofikia ni mbali ambapo sasa siwezi kupigana. Yaani naona kama nimechelewa. Nikawa natamani labda ningepata uwepo huu nilioupata sasa hivi nikiwa bado nina nguvu. Kwa kweli mchungaji, umeuliza kitu kizuri sana. Huwa najiuliza sana, kwa nini sifanikiwi? Kwani wale wanaofanikiwa na mimi wana tofauti gani? Kwani kuna watu Mungu alipanga wao wawe wafanikiwe, wengine wasifanikiwe? Yaani najiuliza sana. Nikiona mtu amefanya kitu kizuri, najiuliza yeye amefanikiwa vipi?
Mimi nimeshindwaje?
Amefanyaje mimi nimeshindwa? Kwa nini iwe hivi? Kwa kweli nashindwa kupata majibu.
Asante sana. Umeona eh? Maswali hayo. Asante. Tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Hawa walijiuliza maswali hayo. Hivi kwa nini hatufanikiwi? Mbona nafanya jitihada zile zile ambazo wengine wanafanya, lakini mimi sifanikiwi, ila wengine wanafanikiwa? Nitarudia hiyo sentence. Mbona nafanya jitihada zile zile ambazo wengine wanazifanya, lakini mimi sifanikiwi pamoja na jitihada hizo, lakini wengine wanafanikiwa. Mbona nasoma kama wengine, na wakati mwingine nina muda mwingi wa kusoma kulinganisha na wengine, lakini wao wanafaulu, mimi nafeli. Kama kusoma ndio huku huku, mbona na mimi ndio nasoma? Jamani, haleluya.
Ya msingi hayo. Viko vitu vinavyotuzuia sisi tusifanikiwe. Viko vitu vinavyotuzuia sisi tusifanikiwe. Linaweza kuwa swali, ni nini hicho kinachonifanya nisifanikiwe? Ni kitu gani hicho kinachonifanya mimi nisifanikiwe? Na wengine hata wakiwa na maisha yenye matokeo hao wa Kristo hawaendi mbali sana. Baada ya muda mafanikio yao yanakatika tu. Wako Wakristo ambao wameanza na mafanikio, lakini na wao wenyewe wamegundua kule wanakoendelea mbele wanaelekea kwenye kuanguka na sio tena kwenye kufanikiwa zaidi. Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa nini? Ndugu zangu, nataka nimsome mtu mmoja. Yeye alionyesha sentensi ya kutisha zaidi. Yeye alienda mbali zaidi. Alionyesha iko familia moja imepata uharibifu kwa sababu hiyo familia iliamua kuyashika mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio ya kutisha zaidi. Yaani kuna watu pamoja na kwamba wanafanya mapenzi ya Mungu lakini bado hawaoni mafanikio. Iko maandiko yanaelezea sentence kama hiyo. Ni very strange sentence. Nataka tuisome wote. Marko sura ile ya 12 mstari wa 18. Marko 12 mstari wa 18. Na mimi nataka nisome alafu nitakwambia. Na nitasoma mpaka mstari wa 22 kama itampendeza Bwana. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe Akampatie ndugu yake mzao. Umesikia maneno hayo? Nani aliandika? Tuwaangalie watu ambao waliyafuata maagizo ya Musa. Maagizo ya Musa ni maagizo ya neno la Mungu. Jamani, haleluya. Kwa sababu mnajua neno Torah ni vitabu vitano vya nani? Vya Musa, ambavyo ni neno la Mungu. Amen. Mstari wa 20. Basi kulikuwa na ndugu saba. Ndugu wangapi hao? Saba. Wa kwanza akatoa mke, akafa, asiache mzao. Wa pili naye akatoa, akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wa, umeona maneno hayo, mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Hey! Mbona hoja hii? Hoja hii wanasema kuna watu waliyafuata mapenzi ya Mungu kama yanavyotaka, hawakufanikiwa. Ndio maana yake. Kama tunafuata Musa alichoandika, kama tunafuata neno la Mungu linachosema, tungetegemea tufanikiwe. Lakini kwenye huu mfano wanatuonyesha familia hii waliharibikiwa kwa kuyafuata mapenzi ya Mungu. Na imekuwa tena na tena shetani anawaambia Wakristo namna hiyo kwamba mnaharibikiwa kwa sababu mnajifanya mnayafuata mapenzi ya Mungu. Lugha hii iko mpaka leo. Na mimi baada ya kukupeni mfano huo, kuna maswali ya kujiuliza. Mmegundua hawa watu, hii familia walifuata mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Musa ili kupata matokeo, lakini hawakupata. Na baada ya kupata matokeo waliambulia kupata matatizo. Na hii familia ilikuwa ina matatizo makubwa mawili. Pamoja na kufuata mapenzi ya Mungu, walikuwa na matatizo mawili. La kwanza, walikuwa wanalo tatizo la kuoa mwanamke. Walikuwa na tatizo kwenye kuoa. Mmesoma watu wote saba walioa mwanamke huyu. Kwa hiyo hii familia walikuwa na tatizo kila unapofika wakati wa kuoa. Si tumesoma? Tatizo la pili la hii familia, walikuwa hawawezi kuzaa. Wa kwanza kupata mtoto, Kwenye ndoa yake, mpaka wa saba hakupata mtoto kwenye ndoa yake. Of course mwanamke ni yule yule, lakini ndoa ilikuwa tofauti. Tatizo la ngapi hilo jamaa? La pili. Tatizo la tatu kwenye hii familia, walikuwa wanakufa wakioa tu. Yaani ukitaka kufariki oa. Tumesoma pale au mnasemaje? Lakini hawa mabwana hawa walikuwa wanayafanya mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa, ila hawakupata matokeo. Mbaya zaidi, na yule mwanamke naye alipoimaliza ile familia, alafu na yeye mwenyewe akafariki. Yaani kazi aliyokuwa ametumwa kwenye hiyo familia ameikamilisha. Ni habari mbaya sana hiyo. Kuna mambo tunapaswa kupambana nayo. Kuna mambo tunapaswa kupambana nayo. Na moja ya kwa nini hatufanikiwi, sababu ya kwanza, kuna ngome. Kuna ngome. Kizuizi cha kwanza kwenye maisha yetu ya Kikristo, kwa nini hatufanikiwi? Ziko ngome. Ziko ngome. Ngome ni nini? Ngome ni zingiro au ukuta au uzio. Ngome ni nini? Zingiro au ukuta au uzio. Kwa hiyo tukiongelea ngome, uwe unajua tunazungumzia habari ya ukuta. Kiswahili tu kizuri. Sababu ya kwanza kwa nini hatufanikiwi, ama vitu vinavyofanya watu wa Mungu wasifanikiwe, cha kwanza ni nini? Ngome. Ngome ni ukuta unaowekwa katika ulimwengu wa roho.
Unaowazuia Wakristo wasifanikiwe, unaowazuia Wakristo wasifanikiwe. Ni ukuta uliowekwa katika ulimwengu wa roho unaowazuia Wakristo kufanikiwa, unaowazuia Wakristo wasifanikiwe. Chochote ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako, unawajibika kupambana nacho mpaka kiwe sawa. Tarudia sentensi hizo. Leo nimepoa sana. Chochote ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako, pambana nacho mpaka kiwe sawa. Tuseme hiyo sentensi kanisa zima. 1 2 3, twende kwa nguvu zaidi. Rudia tena. Pambana nacho mpaka kiwe sawa. Wengi wetu mnajua kwamba katika Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16 kuna ngome za Yeriko. Mnasoma habari hizo. Lakini Biblia inasema nazo kuta za Yeriko zilikuwa zimefungwa kabisa. Na inaongea vizuri sana ule mstari wa kwanza, kulikuwa hakuna kitu kinaingia wala hakuna kitu kinachotoka. Na hiyo ndiyo kazi ya ngome. Hakuna kitu kinaingia na wala hakuna kitu kinafanya nini? Kinatoka. Wako ndani ndani, walioko nje nje. Kwa hiyo utaweza kupata picha kwamba kuna watu wako ndani ya ngome na kuna watu wako nje ya ngome. Wana maisha tofauti. Kama wa nje wanataka waingie ndani ya ngome, wana kazi ya kufanya. Na kama wa ndani ya ngome wanataka waje nje ya ngome, wana kazi ya kufanya. Kweli ama sio kweli? Kweli. Nachotaka kusema, mimi na wewe tuna kazi ya kufanya. Narudia tena, mimi na wewe tuna kazi ya kufanya. Daniel katika Daniel 6 mstari wa 13, alipoona mambo hayako sawa, hayaendi kama ilivyokusudiwa katika neno la Mungu, Daniel akaingia kwenye maombi. Si ndio tunasoma eh? Akaingia kwenye maombi ambayo yalichukua siku 21.
Na ukisoma vizuri, alipata majawabu siku ya kwanza alipoanza maombi, lakini majawabu hayo hayakufika siku hiyo ya kwanza. Na kwa sababu hiyo Daniel hakuacha kuomba, aliendelea na maombi, aliendelea na maombi, aliendelea na maombi, aliendelea na maombi mpaka siku 21 ndio majawabu yake yakamfikia. Na aliyeleta majawabu akamwambia, ndugu yangu, wewe mtu upendwaye na Mungu sana, ulipoanza tu siku ya kwanza Mungu alitutuma tulete majawabu, lakini mkuu ama mfalme wa Waajemi alitupinga, hakutuacha tulete majawabu mpaka tukapata msaada wa malaika wa vita, ndio tumepenya kuleta majawabu. Na kwa msingi huo hata hapa tumeacha, anaendelea kupambana naye ili mimi nikikupa majawabu nipite kwa amani, kwa sababu bila hivyo naweza nikabaki huku huku. Maelezo ya malaika hayo si mnayasoma katika Daniel. Nataka upate picha. Daniel aliona mambo hayako sawa, alichukua hatua gani? Naam? Naam? Kuomba. Vizuri sana. Leo tutaomba kwa mambo yote yaliyo kwako hayako sawa, tutaomba leo. Lakini tutaomba kama watu tunaojua nini tunafanya. Mmenipata sijui? Mmenipata ndugu zangu? Tunataka baada ya maombi wewe uingie mahali unataka uingie, ama utoke mahali unataka kutoka. Tumeelewana? Ehe, tunataka uingie unapotakiwa kuingia ama utoke unapotakiwa kutoka. Na mimi nakuhakikishia utatoka. Utatoka. Nakuhakikishia utatoka. Nimesemaje? Nimesemaje? Ngome yoyote inayokuzingira wewe usitoke, utatoka. Inayokuzingira wewe usiingie, utaingia. Nakwambia utaingia. Kama Yeriko ilibomolewa, hiyo nayo itabomolewa hiyo. Nasema hiyo nayo itabomolewa hiyo. Nasema hao nao watabomolewa hao. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ngome itabomoka hiyo. Nasema itabomoka hiyo. Nataka tuende vizuri. Nataka nianze aina ya kwanza ya ngome ambazo nataka tuzifanyie kazi. Zinaitwa ngome za kimiji. Ngome za kimiji ama ngome za kimji. Tuseme wote ngome za kimji, au Kiswahili ngome za kimiji. Mmekusikia kitu kama hicho? Kwa mfano, watu wa Dar es Salaam ni tofauti kabisa na watu wa Tanga. Uongo kweli? Na ukitoka Dar es Salaam, kama we ni mtu makini wa mambo ya kiroho, ukiingia Morogoro, hata kama hujaona bango, rohoni utakuwa umegundua umetoka ngome moja umeingia ngome nyingine.
Tunaelewana eh? Zinaitwa ngome za kimiji. Piga kelele, ngome za kimiji. Tena? Kwa nini watu wa Mungu hawafanikiwi? Kuna ngome. Na ngome ya kwanza nataka kukuelekeza ni ngome ya nini? Ya kimji. Hii ngome ya kimji ndio inaamua aina ya watu waonekanaje, tabia za watu ziweje, mafanikio ya watu yaonekaneje. Tumeelewana? Wewe nisikize tu kwa makini, tutafika tu pazuri. Biblia inasema katika Ezekiel sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini mimi nitasoma michache. Na mimi nataka wakati unafungua hapo, nataka uandike sentensi muhimu kabisa hii. Miji huwa na tabia ya kuamua maisha ya watu. Miji huwa na tabia ya kuamua maisha ya watu. Umesikia? Sijui kama unajua hicho kitu. Mji unaweza ukaamua tabia na maisha ya mtu. Mji. Hiyo ndio hatari ya mji. Nataka sijui yani hapa nina mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi. Mji unaweza ukaamua watu wote wanaokaa katika huo mji wawe hawana uwezo wa kuona mambo sawa sawa. Umesikia hiyo sentence? Na hiyo inaenda mpaka kwenye mtaa. Kuna aina ya mtaa ukikaa hadi raha. Kuna aina ya mtaa ukikaa na mali zako zote unafilisika. Na wanakuambia yani hapo umekuja na TV, yani hapo umekuja na mkeo, yani hapo umekuja na watoto. Hapa watu waliooa huu mtaa huwa hawakai. Hamjawahi kusikia? Hapa lazima mwanamke atakufa. Yaani mtaa wanakuambia kabisa. Na unakuta mtaa mzima watu wote ni wako mabachela, wamepoteza wake. Na lazima pole, kama umehamia huu na mke wako mtaa huu inabidi uhame, atakufa mke. Huku kote huku kwetu ni mazoea, wanawake wanafariki kwenye huu mtaa ama wanaume wanafariki kwenye huu mtaa. Iko mitaa ya namna hiyo, ni hatari. Nani anaamua? Ngoja nikupe story. Kuna jamaa alikuwa amepata matatizo, lakini ni kwa sababu ya mji. Ngoja niende polepole, nitarudi pale. Njoni kwanza tujumuike katika kitabu cha Marko. Nitarudi hapo, nitarudi pale. Marko sura ya 8 Mstari wa 22, nataka niwaonyeshe kitu cha kushangaza sana. Kulikuwa na tatizo kwenye huu mji. Huu mji unaitwa Bethsaida. Bethsaida, mji huu ulikuwa na tabu. Neno Bethsaida ni nyumba ya uvuvi, inaitwa house of fishing ama place of fishing, nyumba ya uvuvi ama eneo la uvuvi. Na tukitaka kuboresha zaidi tunaweza kusema ni eneo la utafutaji. Kwa sababu kuna msemo unasema ukitaka kumsaidia mtu aache kukuomba, badala ya kumpa samaki inabidi umfundishe kufanya nini? Kuvua samaki. Umfundishe namna ya kutafuta. Kwa hiyo nataka kuonyesha huu mji ulikuwa ni mji wa watafutaji. Sasa maandiko yanasemaje? Maandiko mstari wa 22. Nataka kufuata maneno haya kwa makini. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi afanye nini? Amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya nini? Akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Pale wanasema kijiji, lakini Biblia ya Kiingereza inatumia neno city. Yesu alikuwa amegundua mnataka muujiza, mnataka huyu jamaa aone. Hapo angalia kitu cha ajabu, mji mzima walikuwa wanataka huyu jamaa aone, ndio wakampeleka kwa Yesu, wakamsihi Yesu afanye nini? Amponye. Biblia inasema Yesu Kristo akamshika mkono, akamtoa nje ya mji. Kwa nini hakumponya ndani ya mji? Kwa nini alimtoa nje ya mji? Nitakupa sentensi ya hatari. Kwa sababu mji huu tayari Yesu Kristo alikuwa ameulaani. Mnifate. Kwa sababu mji huu tayari Yesu Kristo alikuwa amesha ulaani. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kufanya muujiza kwenye mji uliolaaniwa. Na ndio maana ilibidi atolewe nje ya mji uliolaaniwa, alafu ufanyike muujiza. Na kwa jinsi ambavyo huyu jamaa alikuwa amepata matatizo, Yesu Kristo akatema mate, akatengeneza udongo, akafanyaje? Akatia katika macho. Hiyo inatafsirika Yesu Kristo alifanya uumbaji. Alipoumba akamwambia, unaona? Unaona nini? Napenda maneno ya yule jamaa. Jamaa akasema, naona watu kama miti inakwenda. Hebu tuseme, naona watu kama miti inakwenda. Watu katika ulimwengu wa roho huwa ni miti. I say. Yaani hapa itabidi nifanye kazi ya ziada kukupa shule. Watu katika ulimwengu wa roho huwa ni nini? Amtoe sauti, huwa ni nini? Yaani hapa kuna shule inabidi kupiga shule tena ndefu ndefu kidogo. Nitakupa mifano. Mifano mirahisi. Yesu Kristo alikuwa anasema, Baba, mimi ni mzabibu na baba yangu. Mzabibu ni nini? Mti. Naona mjanielewa. Tunatafuta mafanikio yote ya rohoni na wapi? Na kigezo kimewekwa, vile unavyofanikiwa rohoni ndivyo unavyofanikiwa wapi? Mwilini. Lakini tuko hapa tumetia breki, tunapambana na kupata uelewa na ngome zilizoko katika miji, ngome zilizoko katika maeneo. Na nimekupa mfano, Yesu Kristo anamtoa mtu ndani ya mji, anampeleka nje ya mji, anamfanyia maombi mara ya kwanza, anaona watu kama miti. Anamfanyia maombi mara ya pili. Na Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri, Yesu Kristo alimwangalia kwa umakini sana yule jamaa, na alimuuliza mara nyingi sana, unaona baba, unaona mtumishi wa Bwana, unaona ndugu yangu, unaona we bwana, we unaona we? Kasema unaona nini? Naona watu kama miti inakwenda. Yesu akagundua hapa kuna matatizo. Akaweka tena mkono. Akaweka mkono, akamuuliza, unaona bwana we, unaona bwana we? Akasema unaona nini? Akasema naona sawa sawa. Kitu cha hatari ambacho kilifanyika kwa mtu huyu, Yesu Kristo alimkataza kurudi tena kwenye mji ule. Sijui kama mnasoma nini anakufundisha. Kulikuwa na tatizo kwenye mji ule, na tatizo lenyewe walikuwa vipofu, hawaoni mambo sawa sawa. Mmenielewa? Yaani sijui kama mnaielewa hiyo sentensi ndugu zangu. Sentensi ya kutisha sana hiyo. Ya kutisha kabisa. Sasa wewe umemkuta huyu ndo anakaa hapo. Wewe umemtoa, umempiga muujiza. Lakini anataka kusema usirudi tena mji huo. Nachotaka nikwambie sentensi ya kwanza, yani mambo ni mengi, wewe utabeba nitakayokugea. Mtu mmoja Yesu Kristo alitoa laana ya mji huu ikafunika mji mzima. Tarudia hapo, nina maana. Mtu mmoja Yesu Kristo alitoa laana kwenye mji mzima ukafunikwa mji mzima. Kwa hiyo ikawa watu wa mji ule pamoja wanaitwa nyumba ya uvuvi ama eneo la uvuvi, walikuwa hawawezi kuona, walikuwa hawawezi kupenya kwa sababu ya laana ya kumkataa Yesu Kristo. Uzingatie sana hiyo sentence. Mtu huyu Yesu. Miji inamilikiwa na watu wanaoamua nini kifanyike kwenye miji hiyo, nini kisifanyike.
Nani astawi, nani asistawi? Nani achanue, nani asichanue? Miji inamilikiwa na watu fulani ambao wana kauli juu ya hiyo miji. Si nimekuonyesha Yesu alivyokuwa na kauli dhidi ya mji huu. Wewe twende tu nifuate vizuri vizuri, utanielewa tu. Unaona nini? Naona watu kama miti inakwenda. Watu katika macho ya rohoni ni miti, nimekwambia. Na wanatafsirika hivyo hivyo. Sasa nitaka nikusomee, sijui bado ipate hiyo nini? Hiyo shule au niachane napo? Nisome au niachane napo? Haya, nisome. Niangalie hapo haraka. Niko hata sina mpango wa kupasoma hapo. Nitakusomea haraka uelewe miti. Nataka nikusomee story. Soma Waamuzi 9. Biblia inasema hivi. Waamuzi 9 ni story nzuri sana, inafurahisha. Ngoja nikusomee mstari wa 6. Inasema hivi: kisha hao watu wote wa Shekemu wakakusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme karibu na huo mgandi ulio karibu na ngome iliyo katika nini? Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yotam, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuambia, nisikieni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Siku moja, sikia maneno hayo, siku moja miti nini? Miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti wa mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wanamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo umfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Hiyo miti inayotajwa hapo ni watu wazuri, ila wanatajwa kwa mfumo wa miti. Kwa hiyo watu wote wazuri walikataa uongozi. Mtu mbaya anaitwa mti wa miba. Twende tuone la mambo ya Mungu haya mazuri haya. Mstari wa ngapi? Tumefika mstari wa ngapi? 14? Yes, that's correct. Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa nini? Mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme Juu yenu kweli kweli. Basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Yaani mti wa miiba unasema mimi sina matunda. Hiyo iliyotajwa yote ni miti ya matunda. Mimi huwa sizai matunda. Mmenifanya kuwa mfalme, mtanisoma, mtaambulia kivuli. Si umenielewa? Nitawapa kivuli. Na kwa sababu mimi ofa yangu ni kivuli, kwanza nataka utoke moto. Yaani hajakaa kwenye kiti. Uende ukateketeze mialoni yote ya Lebanon. Anazungumziwa nani? Anazungumziwa mtu. Biblia inasema mstari wa 16, basi sasa ikawa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza nani? Nani? Umeelewa sasa? Umeelewa? Hawaongelei miti hii ya mapolini, wanaongelea watu. Kwa hiyo mti wa miiba hapo ni nani? Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa ana uwezo wa kuona macho ya rohoni, ila kwa sababu alikuwa amekaa kwenye mji uliolaaniwa, alikuwa hawezi kuoperate macho ya rohoni. Alihitaji msaada. Mmenipata mpaka hapo? Twende pole pole tu. Pole pole kabla sijanyosha kazi. Sasa mmepata idea fulani eh? Twende sasa. Nimekuonyesha, umeelewa? Mji unaweza ukamfunga mtu eh? Asitoboe yani. Ili atoboe lazima apambane na wakuu wa mji. Wakipigwa wakuu wa mji unatoboa. Alisema mzee Mwando, kuna vita lazima ipiganwe. Vita mojawapo lazima apigwe mkuu wa mji. Unataka utanue, apigwe mkuu wa mji. Si umeelewa? Wapigwe wasimamizi wa mji. Wapigwe wazee wa mji. Wapigwe wazee wa mji. Ngoja twende pale kwanza kidogo pale. Twende pale Ezekiel. Ezekiel 11. Nataka tusome hapo kabla hatujafanya kazi. Mmeanza kunipata? Mnamjua mkuu wa mji wa machimbo? Mnaotaka kufanikiwa machimbo, mnamjua mkuu wa mji wa machimbo? Mnawajua? Eh? Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, napajua ukaapo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unajua kuna maeneo mnakaa kuna kiti cha enzi cha shetani. Lazima wewe uwe ngangari kweli kweli kuhakikisha kuna vitu vina move. Ngoja tusome hapa nikupe picha fulani fulani. Ezekiel 11, hebu sikiliza maneno haya. Tena roho ikaniinua. Roho leo ikuinue kwa jina la Yesu. Ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Mahali pa kuingilia. Umeelewa eh? Watu 20 na ngapi? Kwa hiyo kwenye huu mji huu kulikuwa kuna watu wamekaa getini, watu 25. Hawa Ndio wanaamua kwenye huo mji nini kiingie, nini kitoke, na hiki kinachoingia kiende kwa nani, kisiende kwa nani. Maamuzi yanafanyiwa kwenye lango. Ndio maana mnaona Wakristo mnapambana, kwa sababu kwenye lango la kuingizia vitu walioko pale sio Wakristo, hawawezi kutoa upendeleo kwa Wakristo. Tunahitaji kupata macho ya rohoni, tujue nani amekaa kwenye lango, yuko na nani, alafu tumng'oe pale kwa jina la Yesu, alafu vitu viingie, vitu vitoke katika jina la Yesu Kristo. Hapa kuna watu 25 wamekaa langoni. Hiki kipite kiende kwa fulani, hiki kipite kiende kwa fulani, hiki kisipite na kisiende kwa fulani, hiki hamna kuingia, hiki acha kiingie, hii tabia hamna kuingia, hii acha ingie, hii baraka hamna kuingia, hii acha ingie na iende kwa fulani. Kwa hiyo kwenye lango la mji kuna wazee. Alafu mimi kinachonisikitisha, wale viongozi wa hawa wazee, bila macho ya rohoni ilikuwa huwezi kuwaona. Kama roho hajakuinua ili uone, ulikuwa huwezi kuona. Kama jinsi ambavyo roho wa Bwana alimsaidia huyu jamaa katika ule mji, akagundua watu huku katika ulimwengu wa roho ni miti, ila ina move. Si kama unanipata? Majina ya hawa watu ni yanatisha, lakini kitu ambacho hawa watu walikuwa wanakisimamia ni cha ajabu. Ngoja tusome. Ngoja tusome vizuri. Msisahau watu 20 na ngapi hao? 25. Biblia inasema, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelati mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Yaazania na Pelati. Katika wale watu 25 kulikuwa na Yaazania na Pelati. Yaazania na Pelati wanaitwa kings, wanaitwa wafalme. Alafu wale 23 wanaitwa wasaidizi wa wafalme ama watoto wa wafalme, prince. Biblia ya Kiingereza inatumia maneno hayo. Wanafanya nini? Njoni tusome. Njoni tusome. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Biblia inasemaje? Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao nini? Uovu na kutoa nini? Mashauri. Mashauri gani? Mabaya. Juu ya nini? Juu ya mji huu. Ukisoma mistari inayofuata, mtu akipata idea anataka kujenga, hawa Pelati na mwenzie wanasema huu sio wakati wa kujenga. Mtu akitaka kuinuka wanasema huu sio wakati wa kuinuka. Mtu akitaka kupenya wanasema huu sio wakati wa wewe kupenya. Hawa na mji wote ulinyenyekea. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kwa nini haufanikiwi? Ngome.
Ngome. Ngome ya kwanza ni ngome ya mji. Ndio maana mnaonaga saa nyingine kuna mtu anaweza kuwa kwenye maeneo fulani ni mambo ni magumu sana, hakuna kinachoenda, hakuna anachofanya kinaenda, hakuna anachobadilisha, lakini baada ya muda anahama, anaenda Singida. Ukija kukutana naye Singida, ana mapesa, ana maendeleo. Unajiuliza, kwani kuna shida gani? Anasema mimi niliona nije nifanye huku nachokifanya, maana kule nilikuwa nikifanya akiendi. Kule wakuu wa mji hawana shida naye, huku alikoondoka wakuu wa mji wana shida naye. Sasa sisi hatutawahama wakuu wa mji, Bwana ametupanda hapa. Yaani tunashughulika na Perati na tunashughulika na Yaazania. Uko tayari? Nasema uko tayari? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, katika miji wako wanaosema Wakristo wasistawi, mambo ya Wakristo yasiende, biashara za Wakristo zisiongezeke, mipango ya Wakristo isichanue. Wako watu hao. Wakristo wasijenge, Wakristo wasichanue. Wako watu hao wanaitwa wakuu wa mji. Mmenipata sijui? Mmenielewa mpaka hapo? Umenielewa mwana wa Mungu? Yaazania na Perati walikuwa wakubwa wa hao watu wengine 23. Hawa ndio wanatoa matamko. Kwa hiyo Biblia inatufundisha mtu wa kupiga pale sio wale 23. Tunapiga wale wawili wale. Si kama umenielewa? Tunapiga nani na nani? Tunapiga target, tunapiga wale wawili. Tumesoma katika Marko, Yesu aliulaani mji. Kulipotakiwa mtu apate msaada, wale wanakijiji walishajua tatizo linatokana na Yesu, tumpelekee Yesu atatue. Kwa hiyo walianza na Yesu, sijui kama unanielewa. Na Yesu akamchukua yule mtu akampeleka nje ya mji, akampiga fire, akampiga fire. Alipoona akamwambia usirudi kwenye mji, kuna matatizo. Na mimi nataka niwaambieni leo tutakwenda kwa jina la Bwana. Tutachukua wakuu wa mji wa Machimbo, tutachukua wakuu wa mji wa Dar es Salaam, tutachukua wakuu wa mji wa Ilala, tutapiga chini, tutapiga chini, tutawapiga chini, tutawapiga chini, tutawapiga chini, tutawapiga chini, tutawapiga chini. Ukisoma mstari unaofuata, maandiko yanasema tabiri juu yao. Na mimi nataka nikwambie, nataka tutabiri juu yao. Amen. Jamani, amina. Hebu nasema tabiri juu yao. Sema tena, tabiri juu yao. Tunatabiri juu ya wale wawili. Amen. Mmoja anaitwa Pelatia na mwingine Yaazania. Ngoja nikupe maana ya majina hayo. Yaani watu ni waajabu, wana majina mazuri ila wana tabia mbaya. Kwa mfano, Pelatia mwana wa Benaya. Jina hilo Pelatia linamaanisha let the Lord deliver. Unaelewa maana yake? Let the Lord deliver. Ama kwa lugha nyingine, deliverance of the Lord. Yaani acha Bwana akukomboe, ama acha Bwana akufungue. Si kama unaelewa? Kwa hiyo kuna issues zinafanywa na watu mpaka Bwana atukomboe. Jina la wapili Azuri huyu anaitwa Yaazania. Jina lake maana yake Yaazania, maana yake my God hear. Mungu wangu anasikia. Kwa hiyo wana matatizo sana hawa. Umesikia majina yao?
Acha Mungu akukomboe, acha Mungu akufungue. Na mwenzake, Mungu wangu anasikia. Yaani Kiswahili kizuri, kama Mungu wako anasikia, acha Mungu wako akukomboe. Umeelewa? Lakini kama hasikii, hautakombolewa, tutaamua juu yako. Ndio maana yake. Nani anaamua juu yako? Pelatia. Ndio maana mnashangaa. Una idea nzuri, lakini ukitaka kuiweka kwenye matendo, vita yake ni balaa. Alafu unaweza ukaamua kuishare hiyo idea na mtu mwingine, alafu yeye akaichukua akatoboa. Sasa unajiuliza, si idea yangu hiyo? Alafu anakuja kukushukuru, Mungu akubariki sana. Yaani ile idea ulionipa ile ndio imefanya maisha yangu yote imebadilika. Lakini ilikuwa yako. Wewe ulipotaka kuimplement, vita yake sio ya kitoto, ukaamua kuiacha. Mara hamna hela, mara hamna eneo, mara sio wakati, mara mazingira sio, mara serikali imekataza, mara sijui imekuwaje, mwisho umeacha. Kaja mtu unasema nilikuwa na mawazo, nilikuwa nataka mahali fulani nifungue duka la madawa. Anasema Anaondoka na wazo. Anaenda kufungua pale pale. Sijui kama unanielewa. Jamani, haleluya. Umeona shughuli hiyo? Nani anaamua? Wako watu rohoni. Upewe macho uone. Kuna kundi la watu halitaki vitu vizuri vije kwako. Na hata kuna watu wengine ukitokea umependeza pendeza, wengine wakisifia, wengine wanavuta mdomo. Anauvuta mdomo mchana, usiku avuti tena mdomo, usiku anavuta mshale. Watu ni waajabu hii dunia. Wanaamua nani aende, nani asiende. Wanaamua nani apite, nani asipite. Nyinyi ni wazoefu. Hamje kuona vikao vinakaliwa, huyu apite, huyu asipite. Na kuna sababu tu nyingine, huyu bado mdogo. Sababu za ajabu kabisa. Huyu bado mdogo, asubiri. Ama huyu bado mgeni, asubiri. Kwa hiyo unasubiri wakati uwezo unao, ila kwa sababu ya ugeni wanasema huyu bado mgeni, asubirie, tupeleke wenyeji kwanza. Ngoja nikwambieni, mko tayari? Na wauliza tena, mko tayari? Hapa huwa hatujengi, wanatakiwa kujenga ni watu wa namna hii. Hapa watu wa namna hii wasijenge. Uko tayari kujenga pale? Na kuuliza, uko tayari kujenga pale? Hiyo ngome lazima tuiangushe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo ngome lazima ianguke. Bila ufunuo, mtumishi wa Mungu hapa asingejua yanayoendelea. Na hii haijabadilika, iko paka leo hii. Hayo ndio malango ya mji. Kuna watu huwa wanakaa pale kuangalia, amehama, ameingia Dar es Salaam. Hata wachawi, nakupa story ambayo wewe huijui, wako kila mahali, wana monitor nani anaingia, anatoka wapi, alikuwa anaonewa nini. Kwa hiyo huku alikokuja tutaendelea kumuonea vile vile alivyokuwa anaonewa Sumbawanga. Ndio unashangaa wamesema uje Dar es Salaam upumzike, yale ya Sumbawanga siku hiyo hiyo umefika ndio yanatokea. Unajiuliza wamejuaje niko huku? Wamekupokea stendi na wanakufuata mpaka kwenye hiyo nyumba. Giza liko serious kuliko watu. Unapata mateso yale yale, unapata usumbufu ule ule. Kwa hiyo dawa, tuwaondoe wote waliokaa katika miji. Umenielewa?
Na mimi nataka niwaulize, mna stamina? Na wauliza tena, mna stamina? Hapa tunampiga aliyekaa kwenye mji, tunapiga aliyekaa kwenye mtaa. Tunapiga aliyekaa kwenye mtaa, tunapiga aliyekaa kwenye mji. Mpo tayari hapo? Biblia inasema tabiri juu yao. Nataka tutabiri juu yao kwa jina la Yesu. Hawatakaa kwenye hicho kiti kuanzia leo. Hawatakaa kwenye huo mlango kuanzia leo. Hawatakaa kwenye hilo lango kuanzia leo. Hawataamua maisha yako kuanzia leo. Hawataamua baraka zako kuanzia leo. Hawataamua ushindi wako kuanzia leo. Hawataamua afya yako kuanzia leo. Hawataamua. Hawataamua. Jamani, haleluya. Basi toa unabii juu yao, ewe mwanadamu. Toa unabii. Leo natoa unabii. Natoa unabii juu ya wakuu wa mji. Wataangushwa kwa jina la Yesu. Wataanguka kwa jina la Yesu. Wataanguka kwa jina la Yesu. Wale wakuu wa maeneo wataanguka kwa jina la Yesu. Nasema anguka. Kuna familia kama tulivyoisoma, hizo zinaitwa ni ngome za kifamilia. Ngome za kifamilia na za kiukoo ndio tumezisoma zile kwenye ile familia Marko, Umeona ile ngome? Hakuna kitu anapata. Akioa anakufa, akioa anakufa, hamna mtoto anapata, akioa anakufa, akioa anakufa. Hiyo ni ngome ya kifamilia na kiukoo. Ya kwanza nimekwambia ngome za kinini? Za kimichi. Ya pili nimekwambia ngome ya nini? Ya kifamilia na ukoo. Ndio hizo nilizokusomea. Wanafamilia. Wanafamilia wana mapambano. Kuna ngome, kuna kuta hazitaki waolewe, hazitaki wazae, hazitaki wakae kwenye ndoa, hazitaki wasome, hazitaki wafike mahali, hazitaki wajenge. Umeelewa sijui? Ngome za kifamilia na ukoo. Hawa nao ni kundi la pili. Naenda haraka kwa sababu kuna kitu mimi nataka nifanye, naona muda wangu sio rafiki kabisa. Ngome za kifamilia. Eneo la tatu, labda kabla sijaondoka pale, eneo la pili, kuna ngome za kifamilia, watu wanakufa na maradhi ya aina hii moja, ni kansa, sukari, presha, figo kufeli, pumu. Mpaka wanakuambia kwenye familia yetu bwana kuna pumu bwana, ndio inayotuondoa. Kwenye familia yetu bwana kuna presha ya kupanda, ndio inayotuondoa. Wengine kwenye familia kuna presha ya kushuka, ndio inayotuondoa. Umeelewa? Hizi ni ngome. Kuna wengine kusoma, mtoto anapelekwa shule nzuri kuliko maelezo, lakini mtoto hakuna kitu anaelewa. Hakuna kitu anaelewa. Hata ukimuuliza unapenda kipindi gani sana shule, anasema mimi napenda mapumziko. Yaani hakuna anachoelewa duniani. Na unaweka hela nyingi, lakini mtoto hamna anachoelewa. Mwingine wameamua utaolewa ndio, ila huwezi kukaa kwenye ndoa kwa amani. Kuolewa sawa, harusi kubwa, ila huwezi kukaa kwa amani. Wanasema acha aolewe ila kusiwe na amani kwenye ndoa hiyo. Acha aolewe ila kusiwe na watoto kwenye ndoa hiyo. Acha aolewe ila watoto atazaa kwa operation. Unakuta yeye mwenyewe wamezaliwa kwao watatu, lakini na yeye mwenyewe ana watoto watatu na wenyewe kwa operation. Mama yake akawazaa kwa operation na wao wanazaa kwa operation. Basi yule kaka yao wa kiume ameoa na yeye mkewe anazaa kwa operation. Yaani ngoma ni operation, ni kisu kwa kisu. Yapo hayapo? Nauliza, yapo hayapo? Mambo kuharibika kwenye familia. Hakuna jambo linaenda mbali. Kuanza jambo sio tatizo, ila kulifanya liendelee. Mpaka unajua kabisa kwenye familia yetu tukianza jambo hakunaga ugumu, ila kulifanya hilo jambo liwepo na liendelee ni kazi. Kuna wengine kuanza ni kazi, ila kufanya liendelee sio kazi. Yaani matatizo dunia hii. Hiyo ni ngome za nini? Familia ama ukoo. Mko tayari kuziangusha? Kwa sababu kuna ngome ambazo zinazuia msijenge. Yaani unafanya kazi mpaka unastaafu, umejenga vijumba vyako viwili. Ukistaafu wanakugea mafao, wahuni wanakutapeli, unaamua ukakope na nyumba yako moja, unaenda unakopa, unaanza biashara ambayo ni wrong. Biashara inaanza kusuasua, inasuasua, wanakuja watu wa benki wanauza nyumba, unabaki na hiyo moja. Anakuja mtu anakushauri, ukikopa ukanunua Costa utakuwa unarudisha vizuri, maana Costa inafanya vizuri sana. Tena ukawa unaitembeza ambako hakuna treni ya mwendo kasi, unaipeleka tu labda Chanika mpaka Mnazi Mmoja. Una nani? Mawazo hayo yanakuingia polepole bila kumwambia mtu, na bahasha yako ya kaki, unaenda benki, unatoa maelezo, majitu ya benki hayachelewi, una hati ya nyumba, yanatuma watu kuja kukagua, yanakupa hela, unanunua Isha, unaenda kabisa unaikatia na TLB, inaanza kutembea Chanika Mnazi. Wiki ya kwanza inaleta hesabu, wiki ya pili unasikia kwamba Isha ile imepata matatizo, walikuwa wanapishana, Isha imegonga mtu, wanamtaka mwenye gari na vielelezo, dereva kakimbia. Mimi nataka niwaambieni, hii dunia ukipenda ungekuwa unalia tangu asubuhi hadi kesho. Watu wanapata matatizo ya kutisha. Umu na umu, hesabu hazirudi, benki wanakuja kwenye nyumba yako ulikokuwa unakaa, wanapita kabisa na horn speaker, halo halo halo, si benki yetu sisi, benki ya majani mapana, tunatangaza tunauza nyumba. Umesimama na familia yako, mmebana mikono tu hivi, anasema tutaiuza kwa bei tunayokudai, chenchi itabaki. Wakiuza wanakupa 200,000 inayobaki kwenye mauzo ya nyumba. Hamjai kuona? Ni kweli umeinuka mpaka mahali, lakini kuna ngome za kifamilia zinataka urudi chini tu, urudi chini tu, urudi chini tu. Hata kuna watu walikuwa na magari wanaendesha wenyewe, siku hizi leseni iko nyumbani, hajaweza hata kuirenew huu mwaka wa 6, na kwa msingi huo, kwa mujibu wa sheria, hiyo leseni hauna. Ila anayo, anaweza kusema unaona, mimi nilikuwa hadi na leseni hii class C.
Mara ya mwisho kuirenew mwaka 95. Mnafurahi kama mazuri, watu wanapata matatizo, watu wanaumia. Kwa hiyo ngome hizi zinahitaji kuangushwa. Mmeona kwenye mfano familia nzima watoto 7 walikufa, sio kitu kidogo. Na yule mwanamke aliyekuja kuua ile familia naye akafa vile vile. Achilia mbali ngome za kiuchumi. Unapewa hela, unafika nyumbani, mwizi anaiiba. Wamekutumia hela kwenye M-Pesa, unafurahi kweli, unaona wamekutumia 500,000. Baada ya muda anapiga mwizi, halo, kuna hela imeingia kimakosa, na kuomba sana uirudishe. Na wewe kwa sababu una kiwewe unasema kiasi gani? Linataja ni 300,000 imeingia kimakosa. Sasa unaona kuna 500,000, ngoja basi nikurudishie, taja namba. Ukirudisha ikienda, ukikutulia na kuangalia ni hiyo hiyo ya kwako ndio umepeleka, imebaki 200,000. Unapiga simu haipatikani. Kwani hamna watu? Ha? Kuna mshirika wangu mmoja walimuibia hivyo hivyo hela. Wewe tuma hela, tuma hela kwenye hii namba, sijui nini na nini, shilingi ngapi? 500,000. Nenda kwa wakala. Akaenda kwa wakala, tuma hii namba, wananiingizia hela, waingiza tu. Wakala naye akaingiza 500,000, wakabaki naye muumini wangu. Wakasema twende kwa mchungaji wako. Asubuhi asubuhi wanagonga geti. Naangalia kwani kuna shida gani? Namuona muumini wangu yuko mbele. Anasema matapeli wamenitapeli. Ngome hizi ni mbaya, ziangushwe. Mmenielewa eh? Hebu sema kwa jina la Yesu. Ngome za kifamilia ama ukoo zinazonizuia nisipenye, kwa jina la Yesu leo naziangusha. Sema leo naangusha, leo naangusha, leo naangusha, leo naangusha hao wanaonizuia hao nisiende mbali, nisipate wateja, nisifaulu. Leo hiyo ngome kwa jina la Yesu Kristo, leo natabiri kinyume chao, waangushwe, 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 waangushwe. Kuna maeneo ambayo wanakaa wakuu wa miji hawataki mchanue. Unasikia mtu anasema, hapa ni wapi? Hapa kwa Mkolemba bwana. Wewe unajua kwa Mkolemba maana yake? Naweza nisijue maana ya Mkolemba, lakini mkuu wa mji wa Mkolemba anaangusha chini. Anaangusha chini. Wao wanamheshimu huyo mkuu wa mji, leo mimi namwangusha kwa jina la Yesu. Piga kelele, waangushwe. Leo natabiri juu yao, wanang'oka kwenye milango hiyo, wanang'oka kwenye mitaa hiyo, wanang'oka kwenye maeneo hayo, wanang'oka kwenye masoko hayo, wanang'oka, wanang'oka maofisini, wanang'oka, wanang'oka kwenye biashara, wanang'oka. Sema wanang'oka. Hawa wakuu wa miji ndio wanaamua eti ujenge ama usijenge. Ndio wanaamua kuwe na maendeleo makubwa ama kusiwe na maendeleo makubwa.
Leo tunataka tukutane nao. Tuko pamoja? Leo tunataka kufanya nini? Tukutane nao kwa jina la Yesu. Wanaoamua wewe usiendelee, wewe usifike mbali, wewe usitokee mahali, tunataka tukutane nao. Umesikia? Roho wa Bwana akamfunulia mtumishi wa Mungu, akaona, akamuona Pelatia na Yaazania wanaamua. Mtu akisema nataka nizae, huu sio wakati wa kuzaa. Maana yake wanapinga. Nataka nijenge, huu sio wakati wa kujenga. Mtu nataka nimalizie nyumba yangu, wamejitokeza watu wa kuniunga mkono nimalizie nyumba yangu, anasema huu sio wakati wa kumalizia nyumba. Anawapiga wale watu na tatizo, anawapiga wale watu na shida, hawawezi tena kukusaidia, nyumba haiishi. Wamekaa pale wanaamua nini kiende kwa nani, nini kisiende kwa nani, saa ngapi kiende, saa ngapi kisiende. Hawa watu hatupaswi kuwavumilia. Umenipata? Funga Biblia yako.